Yesu asifiwe. Jana tulianza mafundisho na tulianza kuangalia zawadi ambazo Mungu ametupa ili tusishindwe maisha, ili tufanikiwe, na tuliona kila aliyefanikiwa ni matokeo ya kutumia vizuri kwa usahihi zile zawadi ambazo Mungu amempa, na kila ambaye hajafanikiwa kuna namna ya kutumia kwa usahihi. Bwana asifiwe sana. Na tulianza kuangalia zawadi ya kwanza ambayo inaitwa zawadi ya uzima au zawadi ya maisha. Na tuliona uzima au maisha au uhai kwenye miili yetu, na tukaona uhai kwenye miili au uzima kwenye mwili unaweza kuita pia afya, na hiyo ni zawadi kuliko zawadi zingine zozote. Kwa kama Mungu amekupa afya, amekupa zawadi ya kufanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zawadi ya pili, amini, eneo la pili ambalo tuliona kwenye zawadi ya uzima, tukaona ni uzima katika nafsi zetu, uzima katika nafsi zetu. Na tukasema uzima kwenye nafsi ni uwezo wa kujimudu kihisia, kiufahamu na kimaamuzi. Ni uwezo alionao mtu wa kujimudu kihisia, kiufahamu na kimaamuzi. Na nikasema nafsi zetu ni kuna namna zinaitikia zaidi vitu ambavyo vinaziangamiza, vitu ambavyo vinaziua kuliko vile vitu ambavyo vinazifanya kuwa na uzima wa Mungu ndani. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kujinidhamisha nafsi zetu. Usifanye kila ambacho nafsi yako inakutaka ufanye, fanya kile ambacho ni sahihi kwenye neno la Mungu. Jifunze kuishi kanuni za Mungu na usiishi kwa kujisikia na kwa hisia peke yake. Amen. Kwa hiyo lazima ujifunze kujikana mwenyewe. Ndio maana Yesu akasema mtu yote ambaye hawezi kujikana mwenyewe na kujitwika msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Huwezi kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu kama hujadhamiria na kukusudia kuishi maisha ya kujidhulumu nafsi yako, kufanya vile ambavyo roho yako inataka na sio nafsi yako inataka. Na maandiko yanathibitisha siku zote ya kwamba nafsi ya mtu au mwili wa mtu unapingana na roho yake. Kwa siku zote hakikisha unafanya kile ambacho kinatakiwa na roho yako, kinatakiwa kwa ajili ya ustawi wa roho yako, na kwa kufanya hivyo utakuwa unaufanya ule uzima wa nafsi yako kuwa halisi. Na ni muhimu sana kuongeza ufahamu na maarifa, niliongelea kwenye hilo eneo jana. Lakini eneo la tatu la uzima kwenye uzima, zawadi ya uzima ni uzima wa rohoni, na tuliishia hapo jana, uzima katika roho zetu. Maandiko yanasema huu uzima katika roho zetu ni uzima ambao uliletwa na Yesu. Watu wa Mungu tunapaswa kufahamu ya kwamba lengo la Yesu kuja duniani ni kutugawia sisi uzima wake, ni kutupa uzima wake tuweze kufurahia. Biblia inasema ndani yake mlikuwamo uzima. Ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Yesu alikuwa anabeba uzima wa Mungu. Yesu hakuwa anabeba uzima wa Adamu. Yesu hakuwa anabeba uzima wa kibinadamu. Yesu alikuja duniani akiwa na uzima wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ule uzima ambao Adamu aliupoteza, Yesu alikuja nao, uzima wa Mungu. Adamu alipoteza uzima baada ya kutenda dhambi. Biblia inasema utakapokula tunda utakufa, maana yake utatengana na Mungu. Kufa, tafsiri ya kwanza ya kufa ni kutengana na. Sasa ukiangalia Adamu hakufa kimwili, kwa alibaki na uzima kwenye mwili wake, lakini alikufa kiroho, alitengana na uzima wa Mungu ndani ya roho yake. Kwa hiyo Adamu akabakiza na roho ya mwanadamu ambaye haina uzima tena wa Mungu. Uzima wa Mungu ukabaki na Mungu. Amen.
Kwa kila ambaye alizaliwa baada ya Adamu alizaliwa bila uzima wa Mungu ndani. Alizaliwa na roho ya mwanadamu ndani, lakini akiwa amepungukiwa uzima wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni matokeo ya uzima wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kila aliye katika dhambi amekufa. Kila atendaye dhambi huyo ndio atakaye kufa. Maana yake anaishi katika dhambi amepungukiwa na uzima wa Mungu ndani. Yesu wakati anakuja akuzaliwa kutokana na Adamu, kwa sababu kila aliyekuwa anazaliwa kutokana na Adamu alikuwa anazaliwa katika upungufu wa uzima wa Mungu. Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa. Kwa Yesu angezaliwa na Adamu, maana yake angekuwa amezaliwa kutokana na mbegu ya mwanadamu, mbegu ya mwanaume. Maana yake ni kwamba angezaliwa na yeye akiwa amepungukiwa na utukufu wa Mungu, angekuwa amepungukiwa na uzima wa Mungu. Ndio maana Yesu ilibidi azaliwe bila mbegu ya mwanaume. Nini kilimzaa? Roho Mtakatifu na neno la Mungu ambavyo vinabeba uzima wa Mungu ndivyo vilimzaa ndani ya tumbo la Mariamu. Kwa Yesu anazaliwa, ndani yake anabeba uzima wa Mungu. Anabeba uzima wa Mungu. Na ule uzima wa Mungu ndio huo uzima Yesu Adamu aliupoteza. Kwa sababu Adamu pia alikuwa anabeba uzima wa Mungu. Sababu huoni Adamu anazaliwa na mwanaume yote au na mbegu ya mwanaume au mwanamke. Adamu hakutokana na mwanadamu, Adamu alitokana na Mungu. Kwa hiyo Mungu alipuliza pumzi ya uhai, alafu mtu akawa nafsi hai. Maanake Adamu alikuwa anabeba uzima wa Mungu. Alipoteza uzima wa Mungu alipotenda dhambi. Kwa Yesu ndio maana anaitwa Adamu wa pili. Kwa sababu gani? Alikuja kwa asili ile ile ya Adamu wa kwanza, lakini yeye sasa hakuwa tena na dhambi, alikuja akiwa na uzima wa Mungu ndani. Lengo la kuja kwa uzima na uzima wa Mungu ndani yake ni ili atupatie sisi huo uzima wa Mungu ndani ya roho zetu. Anatupatiaje? Biblia inasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Lengo la Yesu kuja duniani ni ili kutupa uzima wa Mungu, ili sisi tuwe na uzima wa Mungu. Na nilisema uzima wa Mungu ni kitu gani? Ni kile kinachomfanya Mungu kuwa hai. Ndio uzima wa Mungu. Ni kile kinachomfanya Mungu asiumwe. Ni kile kinachomfanya Mungu asipate ajali. Ni kile kinachomfanya Mungu kuwa Mungu. Ndio uzima wa Mungu. Hicho alikuja nacho Yesu, na hicho ndicho anatupatia. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi watu wa Mungu tumepata kitu cha thamani, lakini hiki cha thamani hakiwezi kuwa kutufaa kama tutakijua. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa ufahamu, the kingdom of knowledge. Ufalme wa ufahamu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa ufahamu. Ndio maana kuna sehemu maandiko yanasema ufunguo wa ufalme. Ufunguo wa ufalme. Kwa nini unaitwa ufunguo wa ufalme? Ufunguo kimaandiko ni maarifa. Kwa maarifa ndio ufunguo utakaotusaidia kufurahia vitu kwenye ufalme wa Mungu. Mambo ya Mungu hauwezi kuyafurahia kama una ufahamu nayo. Kama huu ufahamu hautaingia ndani yako kwamba siku ulipookoka ulipokea uzima wa Mungu ndani, yaani kile kinachomfanya Mungu kuwa Mungu kiko ndani yako. Kama huu ufahamu hautajaa ndani yako, hautaufurahia huu uzima wa Mungu ndani yako. Kwa moja lengo la kujifunza ni ili tuanze kuwa na hiyo hali ya huo ufahamu, ili tuwe na hiyo, Kiingereza natumia neno zuri, tuwe na hiyo consciousness. Yaani ukijifikiria, usijifikirie kama mtu fulani aliyelaaniwa. Ujifikirie kama mtu fulani ambaye anatembea na uzima wa Mungu ndani. Usijifikirie kama mtu fulani ambaye anategemea kudondoka saa yoyote afe, anayesubiri dakika na sekunde ya kufa aondoke. Ujifikirie kama mtu ambaye anatembea na uzima wa Mungu ndani yake, ambao uzima wa Mungu ndio unaamua uzima wote wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na huu uzima wa Mungu unapatikana kwa njia ya wokovu. Huu uzima wa Mungu ambao ni uzima wa roho zetu, Ambao ndio zawadi kubwa kuliko zote, inapatikana kwa njia ya wokovu. Jana nilisoma andiko la Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia 2:20 anasema, ili andiko linaelezea vizuri sana mtu anapookoka nini kinatokea. Sababu Yesu akiwa amebeba uzima wa Mungu akaenda msalabani. Lengo la Yesu kwenda msalabani ni ili sisi tupewe ule uzima wa Mungu. Kwa kazi ya msalaba ndio ilifanya hiyo transaction, ilifanya hayo mabadilishano, ilifanya huo muamala. Ilifanya huo muamala. Kwa Yesu msalabani alikuwa anakamilisha muamala wa mabadilishano, sisi tumpe uzima wetu ambao si lolote, ambao unabeba mauti ndani yake, na yeye atupe uzima wake ndani ya roho zetu. Bwana asifiwe sana. Na tunapata vipi hayo mabadilishano? Kwa njia ya imani, kwa kuamini kazi ya msalaba. Tunapokea kile ambacho Yesu alikuwa amebeba na tunampatia kile ambacho tulikuwa nacho sisi. Angalia Wagalatia 2:20 anavyosema. Paulo anasema, anaiweka vizuri, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kila mtu aliyeokoka anapaswa kujiona kama ni mtu ambaye amesulubiwa pamoja na Kristo. Amesulubiwa pamoja na Kristo. Unajua Yesu wakati anasulubiwa hakusulubiwa kwa ajili yake. Yesu hakuwa na sababu yoyote ya kusulubiwa, haikuwepo. Sababu zote za Yesu kusulubiwa ilikuwa ni sisi. Kwa hiyo ni sisi tulipaswa kusulubiwa. Alafu Yesu akaja akachukua nafasi yetu, akasulubiwa kwa niaba yetu. Maana yake wakati Yesu anasulubiwa tulikuwa tunasulubiwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa. Unapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nini kinatokea? Unaingizwa. Unajua ulimwengu wa roho hauna muda. Hauna muda. Jambo ambalo limetokea miaka 2000 iliyopita kwenye ulimwengu wa roho limetokea sasa hivi. Kwenye ulimwengu wa roho liko valid miaka yote. Ndio maana damu ya Yesu mpaka leo bado ni mbichi, bado inaweza kufanya kazi ambayo ilikuja kuifanya. Huku duniani kuna muda. Ndio maana vitu vinaisha muda wake, vina expire. Lakini kwenye ulimwengu wa roho hakuna muda. Lile jambo alilolifanya Yesu msalabani sio jambo la kimwili, ni jambo la kiroho ambalo lilifanyika katika mwili, katika dunia. Kwa kwenye ulimwengu wa roho Yesu amesulubiwa, alisulubiwa, na hata sasa bado kile alichokifanya kiko valid, bado kinaweza kumsaidia mtu yoyote atakayeamini. Kwa mtu anapoamini, anapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nini kinatokea? Huyu mtu anachukuliwa katika roho, anapelekwa msalabani. Alafu ndio ulimwengu wa roho unavyoona, anasulubishwa pamoja na Yesu. Ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sio Paulo peke yake, na wewe na mimi tulipomkubali Yesu tumesulubiwa pamoja na Kristo. Anasema lakini ni hai. Maanake kilichosulubiwa sio uhai wangu huu mwingine, ila kuna uhai mwingine ulisulubiwa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai, wala si mimi tena. Maanake kuna uhai ambao uliondoka, kuna uzima wangu wa rohoni uliondoka, nikapewa uzima mwingine. Sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa baada ya hilo tukio, sio mimi tena ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Maanake ndani ya roho yangu nina uhai wa Kristo. Anasema Kristo yuko hai ndani yangu. Ndani ya roho yangu nina uzima wa Kristo. Ndani ya roho yangu nina uhai wa Kristo. Ndani ya roho yangu nina kile kinachomfanya Mungu kuwa hai. Ndani ya roho yangu nina kile kinachomfanya Yesu kuwa Yesu. Ndani ya roho yangu nina kile kinachomfanya Mungu asiumwe. Ndani ya roho yangu nina kile kinachomfanya Mungu asife. Ndani ya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya kila mtu anayempa Yesu maisha yake. Anasema lakini ni hai, wala si mimi, bali Kristo yuko hai, anaishi ndani yangu. Kwa mimi ndani yangu, mimi sina uhai wangu. Uhai wangu ulisulubiwa pamoja na Kristo. Yesu alipokufa na mimi nikafa naye. Yesu alipozikwa nikazikwa naye.
Ila alipofufuka hajafufuka na mimi wa zamani. Ndio maana maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kuna kitabu nilikuwa nasoma, moja ya utambuzi mkubwa ambao unaweza kumtokea mtu aliyeokoka ni kutambua yeye ni kiumbe kipya. Huo utambuzi ndio unaweza kubadilisha, kusababisha mabadiliko yote ya mtu aliyeokoka. Hivi unajua watu wengi wameokoka lakini hawajitambui wao ni Mungu anaishi ndani yao. Hawatambui ule uungu wa Mungu unaishi ndani yao. Yaani anaamini ameokoka, lakini huo wokovu hauchukulii kitu serious kama vile Mungu anavyochukulia serious. Anafikiri tu yani ni kitu cha kawaida. Ndio maana maandiko yanasema ndinyi miungu na wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hamjui wala hamfahamu. Ndivyo maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 82. Sasa hapa anasema bali Kristo yu hai ndani yangu. Hapa anaongelea kusema na uhai nilionao sasa katika mwili. Umeona ameanza kuongelea sehemu ya kwanza, anaongelea uzima kwenye roho. Anasema sio mimi bali Kristo yuko hai ndani yangu. Maanake ndani ya roho yangu nina uzima wa Yesu. Sawa watu wa Mungu. Alafu sehemu ya pili anasema na uzima, uhai nilionao sasa katika mwili. Sehemu ya pili anaongelea uzima kwenye mwili, uhai kwenye mwili. Anasema huu uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Maanake uhai na uzima wangu wa mwilini ni matokeo ya imani. Ile ya kwanza ulipoamini kazi ya msalaba, ndani yako ulipata uzima wa Mungu. Ndani yako umembeba Mungu. Ndani yangu nimembeba Mungu. Ndani yangu nina uzima wa Mungu. Lakini hii ya pili ni mchakato mwingine. Uzima nilionao sasa kwenye mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Maana yake uzima wetu wa mwili sasa baada ya kuwa tumeokoka haupaswi kutokea kwenye taarifa za madaktari, haupaswi kutokea nje, unapaswa kutokea kwenye imani zetu, kutokea kwenye uzima tulionao katika roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa uzima wetu sio tena wa mwilini, sio tena wa mazingira, sio tena wa taarifa za daktari. Uzima wetu wa mwili ni matokeo ya imani zetu katika kile alichokifanya Yesu pale msalabani. Kwa huu uzima katika roho maana yake nini? Uzima wa Mungu katika roho zetu ni uzima ambao sio kwa ajili tu ya roho zetu, ni uzima pia kwa ajili ya nafsi zetu, ni uzima pia kwa ajili ya miili yetu. Ndio maana Biblia inasema mimi nalikuja ili wawe na uzima. Aongelei pumzi, anaongelea uzima wa Mungu. Wawe na uzima ndani yao, kisha wawe nao tele. Huo utele wa uzima ni kwa ajili ya nini? Ni ili uanze kuathiri ule uzima wa roho zetu, uanze kuathiri tena uzima wa nafsi zetu. Uzima wa nafsi zetu ni upi? Mtu awe ana uwezo wa kuzimudu hisia zake. Huo ni uzima wa nafsi. Hata akikasirika anaweza kujizuia, no, hiki sifanyi hata kama nimekasirika. Huyo mtu ana uzima kwenye nafsi yake. Mtu anaweza kumudu hisia zake, tamaa zake. Huyo ana uzima kwenye nafsi yake. Mtu anaweza kumudu maamuzi yake, no, hiki kitu ni kibaya, sikifanyi, hii dhambi naamua kuacha dhambi. Huyo mtu ana uzima kwenye nafsi yake. Lakini huo uzima uhamie pia kwenye miili yetu. Ni kweli mwili una shida, hawezi kuinama vizuri, ana maumivu mahali fulani. Kupitia uzima wa roho yake, mwili wake pia upokee uzima. Uzima wa roho zetu ni uzima kwa ajili ya maisha yetu yote, maisha ya nafsi zetu na maisha ya miili yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa zawadi ya uzima wa rohoni ndio zawadi kubwa kuliko zote. Zawadi ya uzima wa rohoni ndio zawadi kubwa kuliko zote, kwa sababu rohoni kuna uzima wote tunaohitaji. Ndio maana maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kiwango cha mafanikio ya mtu ya kimwili na kiafya kinapaswa kutokana na kiwango cha mafanikio ya roho yake. Naomba ufanikiwe katika mambo yote Na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Afya yako inapaswa kuwa kama roho yako. Mafanikio yako ya biashara yanapaswa kuwa kama roho yako. Mafanikio yako ya kiuchumi yanapaswa kuwa kama roho yako ifanikiwavyo. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na kama roho yako imeokolewa, ndani yako una Roho Mtakatifu, roho yako ina mafanikio. Kwa hayo mafanikio yanapaswa kuanza kuonekana kwenye maisha yetu. Wokovu unaanzia rohoni, lakini wokovu unapaswa kugusa kila eneo la maisha ya mtu. Kama mtu anasema ameokoka mwaka wa kwanza, miaka 3, miaka 5, miaka 10, hatuoni badiliko lolote la kiuchumi, kuna shida kwenye huyu mtu. Kuna shida kwa huyu mtu. Hatuoni badiliko lolote la kiafya na ameokoka, kuna shida kwa huyu mtu. Kuna shida, na shida kubwa ni shida ya kiufahamu. Shida ya kiufahamu. Ajui haki zake, ajui namna ya kutembea katika wokovu. Wokovu unaanzia rohoni, lakini hauishii rohoni. Kama mtu anasema ameokoka, mwaka unapita, siku zinakatika, hatuoni badiliko lolote la kitabia, huyu mtu ana matatizo, kuna shida mahali. Wokovu unaanzia rohoni, lakini hauishii rohoni. Unaanza kugusa biashara za mtu, unaanza kugusa tabia za mtu, unaanza kugusa uchumi wa mtu, unaanza kugusa kila eneo la maisha ya mtu. Na hivyo ndivyo Mungu amekusudia. Mungu amekusudia aanzie rohoni mwako na rohoni mwangu, lakini asiishie rohoni mwetu, aguse kila eneo la maisha yetu. Kama mtu anasema ameokoka na hatuoni badiliko la kinafsi, tabia zake bado ni zile zile, huyu mtu kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anamwachilia Yesu, hakuzuia kingine chochote. Na ndivyo maandiko yanasema, yeye asemwachilia mwana wake mwenyewe, Warumi 8:32, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Mungu wakati anamwachilia Yesu, aliachilia vyote. Aliachilia utajiri, aliachilia mafanikio, aliachilia kila ushindi tunaohitaji. Kwa wewe uliyempata Yesu kikamilifu, unapotembea na Yesu unapaswa kufanikiwa, unapaswa kuwa na afya njema, unapaswa kuishi mafanikio ya roho yako, na hilo ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Amen.